وَلَا تُطِعْ مِنْهُمَا خَصْمًا وَلَا حَكَمًا فَأَنْتَ تَعْرِفُ كَيْدَ الْخَصْمِ وَالْحَكَمِ. Wala usiwatii yoyote katika hawa wawili, nafsi na sheitani, khasman, kwa ukhasimu, wala hakaman, wala hali ya kuwa ndiye mwenye kuhukumu sheitani dhidi ya nafsi yako, kwa kuifanya nafsi yako kuwa ndiye khasimu. Wala pia usije ukafanya kinyume cha hivyo kwa kumfanya sheitani ndiye khasimu na nafsi yako ukaifanya kuwa ndiye hakim, mwenye kuhukumu. Yani wala tuti' minhuma khasman wala hakama, wala usitii kumtii yoyote katika hawa wawili, nafsi na sheitani, khasman wala hakama, hali ya ukhasimu wala hali ya kuwa ni hakim mwenye kuhukumu. Yoyote katika hawa wawili usije ukamfanya mmoja ni khasimu mwingine ukamfanya kuwa ndiye mwenye kuhukumu, bali wote wawili wafanye kuwa ni maadui na ni mahasimu. Fa anta ta'rifu kaida alkhasmi walhakami, wewe unajua vitimbi vya khasimu na mwenye kuhukumu. Usimfanye sheitani kuwa ndiye mwenye kuhukumu dhidi ya nafsi yako, wala usiifanye nafsi kuwa ndiyo yenye kuhukumu dhidi ya sheitani, bali ifanye sheria kuwa ndiye yenye kuhukumu. Na inawezekana pia kuwa mwenye kuhukumu akawa ni mbinafsi, pia inawezekana akawa mwenye kuhukumu ni mwenye kudhulumu. Kwa hiyo usije ukaifanya nafsi yako na sheitani kuwa ndiyo wenye kuhukumu kwenye jambo lako, bali wote wawili wafanye kuwa ni mahasimu. Usije ukaifanya nafsi kuwa ndiye hakimu dhidi ya sheitani, wala sheitani usimfanye kuwa ndiyo hakimu dhidi ya nafsi. Hawa wawili usije ukafanya kwamba mmoja katika hawa wawili ni hakim dhidi ya mwenzake, bali wote wawili wafanye kuwa ni mahasimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha. Ni kama vile ulivyo mfano wa sheitani pindi alivyomwambia mtu kufuru. Zama alipokufuru huyo mtu, naye ni Barsisa, miongoni mwa watu katika Bani Israili. Alipomwambia kufuru akakufuru, akasema sheitani, hakika mimi ni mwenye kutakasika kuepukana na wewe, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu. Sheitani akajitakasa na yeye Barsisa, na hali ya kuwa kujitakasa kwake sio kwamba maana yake atasalimika kutokana na adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu na hapati dhambi, la, bali wanashirikiana katika kupata dhambi. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema fakana aqibatahuma, ukawa mwisho wao hao wawili, annahuma, ni kwamba hakika wao wawili, huyo mtu ambaye ni Barsisa pamoja na sheitani, finnari khalidaini fiha, ni ndani ya moto, hali ya kukadiriwa ukazi wa milele ndani ya huo moto. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi kutokana na kumfuata sheitani na asitufanye sisi kuwa ni mfano wa Barsisa.
الله يا الله يا الله يا الله، الله يا الله يا الله يا الله.
أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ مِنْ قَوْلٍ بِلَا عَمَلٍ لَقَدْ نَسَبْتُ بِهِ نَسْلًا لِذِي عُقُومِ مَوْلَايَ صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمْ. Namuomba msamaha Mola wangu kutokana na mapungufu yangu katika matendo yangu, kwani hakika mimi ni mwenye kumwamrisha mwingine kheri Na ni mwenye kumkataza mwingine kufanya mabaya, lakini mimi sifanyi kazi. Kwa hiyo namtaka msamaha Mwenyezi Mungu min qaulin bila amalin, kutokana na kusema kumkataza mwingine au kumwamrisha mwingine bila ya kufanyia kazi maneno yangu. Namkataza mwingine mabaya, lakini mimi nayafanya. Namuamrisha mwingine mema, lakini mimi siyafanyi. Laqad nasabtu bihi naslan lidhi uqumi, kwa sababu ya kufanya kwangu mimi hivyo, kauli yangu na maneno yangu kutoleta natija kwa kufanyia kazi mimi, imekuwa ni sawa sawa kauli hiyo kuwa ni mfuko wa uzazi ambao ni tasa, hauzai. Laqad nasabtu bihi naslan lidhi uqumi, hakika nimenasibisha kwa kauli yangu mtoto kwa ambaye hazai, ni tasa. Ni sawa sawa na kwamba nimesema kauli ya kwamba huyu fulani ni mtoto wa fulani, lakini yule ambaye nimesema ni mtoto wake ni tasa, hazai, ni kumsingizia. Hivyo hivyo mimi kumwamrisha mwingine kufanya mema na kumkataza mwingine kufanya maovu, hali ya kuwa kauli hiyo inatoka kwangu, ni sawa sawa na kwamba mimi hiyo kauli kuitoa ni kujinasibisha mimi na kwamba sizai. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie sisi kuwa ni katika ambao wanaamrisha mema lakini hawafanyi kazi. Na kutaka msamaha, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo jema. Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra, hakika mimi namtaka msamaha Mwenyezi Mungu na ninatubia kwake katika siku mara 100. Na kumtaka msamaha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio maana yake ni juu ya makosa na madhambi makubwa na mfano wa hivyo, bali baadhi ya wakati kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu kunakuwa katika upande wa kumtaka daraja Mwenyezi Mungu na kupandishwa daraja kwa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
بالليل والأسحار ساجية أدعو وهمس دعائي بالدموع ندي.
أَمَرتُكَ الْخَيْرَ لَكِنْ مَا ائْتَمَرْتُ بِهِ وَمَا اسْتَقَمْتُ فَمَا قَوْلِي لَكَ اسْتَقِيمِ مَوْلَايَ صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمْ. Nimekuamrisha wewe kheri, lakin ma atamartu bihi, lakini sijaamrishika kwa hiyo kheri, sijafanyia kazi hiyo kheri ambayo nakuamrisha wewe. Wamastaqamtu, wala sijanyooka mimi kwa sababu ya hiyo kheri. Fama qauli laka staqimi, basi ni ipi kauli yangu kwako wewe istaqim, nyooka. Yani nikiwa mimi ni mwenye kukuamrisha wewe mema, lakini mimi ikawa siyafanyi hayo mema, basi mimi ni mwenye kunufaika kwa thawabu kwa upande wa kuwa mimi ni mwenye kumwamrisha mwingine mema na ni mwenye kumkataza mwingine maovu, lakini mimi ni mwenye kuamrisha kheri lakini siifanyi, na ni mwenye kukataza shari lakini ni mwenye kuifanya. Kwa hiyo kunyooka ambako ni kwa haki hasa ni kuifuata sheria kwenye kukamilika, lakini mimi sijaifuata sheria hali ya ukamilifu, nimefuata sheria kwa upande mmoja na kwa upande mwingine nikaacha. Na siyo maana ya beti hizi kwamba mtu akiamrisha mema lakini akawa yeye hafanyii kazi, kwamba huyu atakuwa anapata dhambi zaidi kuliko yule ambaye haamrishi mema wala hafanyi kazi. La, bali yule ambaye haamrishi wala hakatazi na akawa hafanyi kazi pia, huyu ni mwenye kupata dhambi zaidi kuliko yule ambaye anaamrisha mema na anakataza maovu lakini akawa hafanyi kazi. Huyu ambaye ameamrisha mema na amekataza maovu lakini hafanyi kazi, ametekeleza faradhi moja ya kuamrisha mema na kukataza maovu, na akawa hajatekeleza faradhi nyingine ya pili ya kufanyia kazi hayo mema na kujiepusha na hayo maovu. Na inatakiwa mtu anyooke Na awe na istiqama kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fastaqim kama umirta, basi nyooka ufuate sheria kama ulivyoamrishwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, enyi ambao mumeamini, kwa nini munasema ambacho hamukifanyi? Imekuwa ni kubwa dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu kusema ambacho hamukifanyi. Na kutoka kwa Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume amesema, yujau birrajuli yawma alqiyamah, ataletwa mtu siku ya Kiyama, fayulqa fi nnari, atarembewa katika moto, fatandaliqu aqtabuhu fi nnari, hutoka machango yake akiwa katika moto, fayaduru kama yaduru alhimaru birahahu, basi huzunguka kwenye yale machango yake akiwa ni mwenye kuhangaika, kama yaduru alhimaru birahahu, kama ambavyo huzunguka punda kwenye mkusanyiko wa wenzake. Fayajtamiu ahlu nnari alaihi, basi hukusanyika watu wa motoni juu yake, kunako waovu na makafiri. Fayaqulun ay fulan, husema ana nini mtu fulani, ma sha'nuka, ni lipi jambo lako, ni ipi habari yako? Alaysa kunta ta'muruna bilma'rufi wa tanha 'anil munkar, hivi hukuwa unatuamrisha mema na unatukataza maovu? Yani kwa nini unaadhibiwa? Qala, akasema, yani atasema, kuntu amurukum bilma'rufi wala atihi, nilikuwa ni mwenye kukuamrisheni nyinyi wema wala siyajii hayo mema, siyafanyi kazi. Wa anhaakum 'anil munkari wa atihi, na ni mwenye kukatazeni nyinyi maovu na ninayatekeleza mimi hayo maovu. Kwa hiyo hilo ikawa ni sababu ya mimi kuadhibiwa, kwa sababu nimefanya dhambi ya kutoyatekeleza hayo mema na nimefanya dhambi ya kuyafanya hayo maovu. Kwa hiyo nilitakiwa mimi niamrishe mema na nitekeleze faradhi na nijiepushe na haramu.
رباه يا ذا الجود يا حنان يا منان، أكرم عبيدا مسرفا بالعفو يا رحمن. بالذل جاء الباب يبكي يرتجي الغفران، فاغفر تكرم جد أيا ذا الفضل والإحسان. رحماك يا كريم، رحماك يا عظيم، هذا رجانا ربنا فأجر من النيران.
Wala tazawwadtu qabla almauti nafilatan ولم أصلي سوى فرض ولم أصومي, wala sijajichukulia zawadi kabla ya mauti, nafilatan, zawadi ya sunna. Walam usalli siwa fardhin walam asumi, wala sijaswali isipokuwa faradhi, wala sijafunga, yani funga za sunna, sijafunga isipokuwa funga za faradhi, yani mimi sijafungamana na mambo ya sunna ambayo yatanipandisha mimi daraja. Kwa hiyo anailaumu Sayyid Muhammad al-Busiri nafsi yake katika jambo hilo, kufanya mapungufu juu ya kutekeleza sunna. Na ijulikane kwamba mwenye kuacha sunna kwa uvivu akatekeleza mambo ambayo ni ya lazima na akajiepusha na haramu, huyo atakuwa ni mwenye kuokoka siku ya Kiyama. Ama kilichokuja katika hadithi ambayo ni marfuu, man raghiba an sunnati falaysa minni, mwenye kuichukia sunna yangu, makusudio hapa ni mwenendo. Mwenye kuchukia mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama si katika mwenye kufuata mwenendo wa Mtume, na yeye si Muislamu, yani mwenye kuchukia sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Amesema Al-Hafidh Al-Asqalani, al-muradu bisunnah at-tariqa, makusudio ya as-sunna hapa ni njia, yani sheria ya Mtume. Lallati tuqabilu al-farda, na sio makusudio ya sunna hapa ambacho kinakabiliana na faradhi. Waraghbatu ani shay'i, na kuwa na raghba kutokana na kitu ni kukipuuzia hicho kitu kukielekea chengine, yani kutokipenda hicho kitu. Walmuradu, na makusudio kwenye hadithi, man taraka tariqati, mwenye kuacha njia yangu, wa akhadha bi tariqati ghairi falaysa minni, na akachukua njia ya asiyekuwa mimi, basi huyo si katika mimi. Kisha akasema wa tariqatu nabii sallallahu alayhi wasallam Alhanifiyatu samha, na njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ni njia hiyo ya alhanifiyatu samha, ni njia ya dini ya Uislamu ambayo ni yenye kuepukana na dini nyingine. Na inatakiwa pachukuliwe tahadhari kutokana na kauli ya baadhi ya wenye kujinasibisha na sunna na wengineo na baadhi ya wenye kujifanya watu wa tasawuf kwa kusema kwao kwa madai yao kwamba Mtume amesema man lam yusalli sunnati falaysa min ummati, na kusema kwao kwamba eti Mtume amesema man lam yusalli sunnati yati yawma alqiyamati wa laysa ala wajhihi qit'atu lahmin, na kusema kwao kauli ya tatu kwamba Mtume amesema man lam yusalli sunnati lam tanalhu shafaati. Kwani hakika kauli zote hizi ni zenye kukadhibishwa dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni kauli ambazo amezushiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema shafaati li ahli alkabairi min ummati, uombezi wangu ni kwa ajili ya watendaji madhambi makubwa kunako ummati wangu ambao hawajatumbukia katika ukafiri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe ni miongoni mwa ambao ni wenye kupata shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama, na atujalie sisi tuwe ni katika kundi lake na tunywe katika hodhi kwa mkono wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na tukusanyike pamoja na yeye kwenye Firdausul A'la. Allahumma amin. Hadha ma a'lam wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
تذكر فأنت ضعيف، تذكر وفي كل يوم إلى الله أفقر، ضعيف بعز الشباب وطفلا وكهلا وشيخا فلا تتكبر.
تذكر فأنت ضعيف، تذكر وفي كل يوم إلى الله أفقر، ضعيف بعز الشباب وطفلا وكهلا وشيخا فلا تتكبر.
تذكر بأنك من نطفة وأكلة دود البلا حين تقبر. تذكر بأنك من نطفة وأكلة دود البلا حين تقبر.
حاجتك العمر لا تنقضي، على الناس حولك لا تتجبر.